Na wakazi wa eneo la Kawangware 46 hapa Nairobi wanaishi kwa hofu ya kushambuliwa na mnyama ambaye wanamshuku kuwa fisi. Wenyeji wanasema walidhani mnyama huyo ni mbwa, lakini ukubwa wake sasa unawatisha. Shirika la KWS nalo limejaribu kumnasa mnyama huyo akionekana kuwazidi maarifa.
Mtaani Kawangware 46 pamezuka mgeni adimu, wenyeji wakisema huenda akawa fisi wala si mbwa wa kawaida.
Hii fisi tuseme kutoka ianza kukuja hapa kwetu, imekaa hapa kama miezi 9 hivi, lakini hata naona inaendelea kukua kubwa. Vile tunaiona inatokanga masaa ya saa 1 hivi, inaendelea kugrow.
Tulikuwa tukifurahia kumuona kila wakati jioni, tuko huku kwa ukuta, huku na kule ndio atokee tumuone, tulikuwa tukifurahia. Lakini saizi vile amekuwa mkubwa ndio tumeona kumbe anaweza kuwa threat kwa society.
Tunaelekezwa kupitia njia finyu hadi kwenye tundu ukutani ambalo pia ni bomba la maji taka, wakazi wakisema ndio makazi ya mnyama huyo. Baadhi ya wakazi wanazo picha za mbali za fisi huyo na hata kinyesi na nyayo za mnyama huyo wanadhani ni dhihirisho za fisi wala si mbwa wa kawaida. Ripoti zilipigwa kwa maafisa wa KWS waje wamnase mnyama huyo. Wenyeji wanatueleza kwamba kumekuwa na majaribio ya majuhudi za maafisa wa huduma kwa wanyama pori, yani KWS, kujaribu kumnasa huyu fisi, lakini unapotazama mtego wenyewe hapa umesalia mtupu, kumaanisha fisi anazidi kuwazidi kwa maarifa.
Tumejaribu sana kushika hiyo fisi juu tuliweka mtego vile nimewaonyesha, tumeweka nyama, but chenye tunashikanga ni mbwa ama paka.
Na hadi sasa maafisa wa KWS wanatafakari kutumia mbinu mbadala kumnasa mnyama huyo. Wenyeji wanasema mbwa wa mtaani hukiona cha mtema kuni, kwani kelele za mbwa na majeraha yao huashiria makabiliano makali.
Sisi tunaishi hapa kwa hizi nyumba, so every night tunasikianga dogi zikibweka. Juzi hata ilikula ile umbwa yetu ya white.
Hiyo fisi naweza kuita digital hyena, ni kwa sababu ni hyena ambayo ni janja, inajua kuvuka barabara, inajua kujibebea chakula mpaka mahali inaishi. Hayo ni kitu ambayo ina akili.
Kumezuka taarifa pia kwamba vijusi hutupa kwenye uwanja huu na fisi huwala. Hili wakazi wakisema ni dalili ya kuwa hatua zisipochukuliwa huenda akafanya makubwa zaidi. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.